Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndio kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba.
Kwa sababu wewe ni mwaminifu juu ya kazi zetu. Bwana Yesu,
Asante Bwana wa majeshi, asante kwa neno la uzima.
tukisema asante kwa Ee Mungu, endelea kusema Bwana Yesu, ndani ya mioyo yetu, mfalme wa amani, tunakuhitaji ndani ya nafsi zetu, tunakuhitaji ndani ya mioyo yetu.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Bwana Yesu, ukatujaze Roho Mtakatifu, ukatuongoze kwa neema na kwa utisho wako. Bwana Yesu, tunakuhitaji ukapate kusema na mioyo yetu, ukapate kusema na kila mmoja mmoja. Bwana Yesu, tazama wengine hawana amani juu ya mioyo yao, lakini Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa amani. Tunaomba neema yako na nguvu zako zikatawale. Tunaomba neema na upendo wako katika kutawala. Mungu mwenye nguvu, tunajikabidhi mikononi mwako tukisema asante kwa sababu ni mwaminifu, tukisema asante kwa sababu ni mwema. Bwana Yesu, tunasema asante maana umezidi kutupenda na udhaifu wetu tulio nao. Bwana Yesu, hatupendezi na tufai katika madhabahu yako, hatupendezi na hatufai Bwana Yesu, lakini wewe ni wa thamani Bwana Yesu. Asante kwa wema wako, asante kwa utisho wako, tunajikabidhi mikononi mwako tukisema unastahili sifa na utukufu, neema na upendo na utukufu wako. Bwana Yesu, tunarudisha sifa utukufu kwako tukisema asante kwa sababu na wa thamani.
Asante Bwana, asante Bwana kwa upendo wako. Amen. Shalom, shalom. Unaweza ukaketi sasa. Asante sana praise. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake. Mungu wetu ni mwaminifu. Wapiga picha mnaweza mkatafuta sehemu mkatoka kwenye position afu ukaketi. Amen. Ukatafuta kitu kaketi, lakini ukawa katika uwepo wa kuangalia position ya picha na namna jinsi zinavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake, ni mwaminifu, anatutetea, anatupigania na kutuongoza wakati wote na majira yote. Tunaamini kwamba Mungu yuko kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, akituhudumia katika maisha haya tuliyo nayo. Nimetumwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kuleta ujumbe wa neno la Mungu wakati huu. Nilipokuwa njiani nakuja, Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha. Akaniambia kwamba usiendelee kuzungumza kwa habari ya nafsi iliyouzwa. Kuna ujumbe nataka nikupe. Nafika pale mlangoni, ananipa ujumbe mwingine. Anasema kwamba waambie watoto wangu washughulikie mioyo iliyogeuzwa, kushughulikia moyo uliogeuzwa na adui. Kushughulikia moyo uliogeuzwa na adui ndio somo nalosimama nalo wakati huu. Tutaangalia maeneo kadha wa kadha, namna ambavyo shetani anaweza akaushughulikia moyo wa mtu akaukamata na akaufunga katika maeneo, akashindwa kufika kwenye viwango vya kiungu katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa neno hili tunalipata katika Wakolosai ile sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza kuanzia ule mstari mmoja wa 23. Wakolosai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 23 nasema hivi: mkidumu tu katika imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba mkidumu tu katika ile imani, hali imewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msigeuzwe na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Tunaona safari ya mtume Paulo aliyokuwa muuaji aliyoitwa Sauli. Alikuwa ni mtu katili, alikuwa ni mtu mkorofi sana, lakini moyo wake uligeuzwa siku moja, na alikuwa akiwatafuta watumishi wa Mungu, watakatifu wa Mungu kwenda kuwaua. Mwisho wa siku akakutana na Yesu njiani, akapigwa upofu. Paulo akawa haoni, haoni kabisa, na alikuwa ndio mpinga Kristo mkuu.
Alikuwa akipinga kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini tazama, moyo wa Sauli ukabadilishwa. Alikuwa akiitwa Sauli alipokuwa muuaji, alipokuwa na changamoto za uharibifu ndani ya moyo wake. Ndio maana mtu anaweza akawa ana jina lake, lakini anapobadilishwa moyo wake unabadilika na jina lake linabadilika, kama la Sauli kuitwa Paulo. Ndio maana tunasema kwamba ni muhimu sana kushughulikia madhabahu ya moyo. Anasema msigeuzwe mioyo yenu, maana kazi ya shetani kubadilisha mioyo. Anageuza moyo wa mwanadamu. Alikuwa ni mwombaji mzuri, unashangaa anakwepa maombi. Alikuwa ni msomaji wa neno, hasiwezi kusoma neno. Ukimwambia kwenda kwenye fellowship ya pamoja, anakuambia unajua na shughuli nyingi. Maana moyo wake umefanya nini? Umebadilishwa, umegeuzwa. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba nilikupanda kuwa mzabibu mwema, imekuwaje umegeuka kuwa nini? Mzabibu mwitu. Paulo anatukumbusha wakati huu akizungumza na kanisa, aliona shetani kazi yake ni kubadilisha watu mioyo. Kazi ya shetani kubadilisha watu mioyo. Anabadilisha mawazo ya watu, anabadilisha fikra za watu, anabadilisha mtazamo wa kwako, anabadilisha mawazo ya kwako. Ndio maana shetani akitaka kumpiga mtu anabadilisha kitu kinachoitwa nini? Moyo. Anaugeuza moyo. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaweza yuko sawa, lakini kuna wakati mwingine moyo wake unabadilika. Anajikuta, kwa nini nimefanya dhambi hii? Sikutegemea kufanya jambo hili, nimekuta nimefanya. Maana moyo wake umefanya nini? Umegeuzwa. Lakini anasema kwamba muwe na msingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliyekuwa na msingi wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema kwamba si rahisi sana yeye kubadilishwa na kuanza kutetereka na kushawishiwa na wenye dhambi. Neno linasema kwamba wenye dhambi wakikusihi wakimbie, maana wao kazi yao ni kubadilisha mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Anageuza moyo. Jambo la kwanza, ili uweze kutunza moyo wako salama, epuka mazungumzo yanayoharibu moyo, yanayogeuza mtazamo wako. Mazungumzo mabaya huwa yanaharibu moyo. Mazungumzo ambayo hayana utukufu mbele za Mungu yanaharibu moyo. Epuka kuangalia picha ambazo hazikusaidii, ambazo zitatengeneza picha kwenye moyo wako na kugeuza moyo wako. Mtu huyu anapokuwa anaangalia jambo lililo baya, huwa linageuza pia mtazamo wake na moyo wake. La tatu, epuka marafiki ambao watauharibu moyo wako kwa tabia zao, maana wao ni wana wa giza, wanazungumza mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wanachofanya, wanasababisha kubadilisha nini? Kuugeuza moyo wako kwa mazungumzo yao, kwa mtazamo wao. Mtu aliyeokoka huwa anatunza moyo wake, anatunza asije akageuzwa. Maana unaweza kukaa na watu kidogo kidogo, una mtu anaanza kuondoka ondoka kidogo kidogo tu, akifikiri kwamba anasupport yale mazungumzo, kumbe anaondoka. Unakuta sasa wale wenye hizo tabia, sababu ni wana wa giza tayari, mtu huyu moyo wake hugeuzwa. Ndio maana ni muhimu sana kuangalia marafiki wa kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine epuka kuwaza vitu ambavyo havikusaidii kwa wakati huo, vinaweza kusababisha vikageuza moyo wako. Usiwaze vitu ambavyo viko mbali na wewe kwa wakati huo, maana utakuwa na uchungu ndani ya moyo. Mtu huyu atakuwa na uchungu ndani ya moyo wake, wakati sio majira yake, anaendelea kuumia akifikiria jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Kwa mara ghafla, tazama, moyo wake unageuka, anaanza kufikiria kuwaza vibaya, anaanza kufikiria kutenda vibaya, na hata wengine walikimbia wakaiba, na hata wengine waliingia kwenye vishawishi, wengine waliingia kwenye tamaa, wakaona kwamba na mimi nataka nipate jambo kama la huyu. Lakini sikia, wakati wake yule alichonacho ni wakati wake na ndio saizi yake. Kwa wameingia kwenye mioyo, wakageuzwa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ameshawishiwa, ameingia kwenye kushawishiwa, maana sio wakati wake. Amekimbilia jambo kubwa ambalo sio la kwake.
Maana sio majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Waza yale ambayo unaweza kuyafanya na kumkabidhi Yesu aendelee kusimama katika maisha yako ya kila siku. Anasema mkidumu na kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio shughuli. Lazima mtu huyu adumu na kuwa imara katika kusimama kwenye kusudi la Mungu na kumtetea Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana tazama, katika ulimwengu wa roho, shetani huwa anaangalia mtu ambaye ni legelege, ambao upepo ukija ukimpiga kidogo anaanguka dhambini. Hewa ikizunguka kidogo tu ameshaanguka dhambini. Changamoto zikipita kidogo tayari ameshaanguka dhambini. Maana shetani anawapenda watu wa namna hiyo ili awarudishe kwenye misafara ya kuzimu. Sikia, shetani anachofanya kwenye maisha yako, anawinda kuangusha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Tuliangalia ile klipu waliokuwepo siku ya Alhamisi, namna mama yule ambaye ni mchawi alikuwa anasema kwamba wanaharibu kazi zetu sana. Hao mkisema piga, vitu vinaharibika. Mkisema kanyaga, mnavikanyaga. Mkisema ng'oa, vinang'olewa. Mkisema toa, vinatolewa. Mkisema tunafunga anga, anga linafungwa, hatuna njia za kupita. Hawapeti, hawawezi kupenya mahali popote, hawapiti. Walisema mama, ulishuhudia, nilioshuhudia hapa, mkaangalia na ile clip ile mtu alipozungumza. Kwa kumbe kinywa chako kina mamlaka. Ndio Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Huko ndiko zinakochoka chemchemi za uzima ambazo zitasababisha kupigana na ufalme wa giza. Wana wa giza wakija wakati wa usiku watakutana na damu ya Yesu, maana kinywa chako kimesema. Wapendwa, ulimwengu tulionao sasa kuna competition ya ulimwengu wa nguvu za giza ambazo mwaka huu wamejipanga kuharibu kazi ya Mungu, lakini hawataweza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kwamba tumejipanga. Siku moja kwa pepo binti moja mchawi kwa maeneo ya Kulangwa, asema unajua tumejipanga mwaka huu kuhakikisha kwamba tunahakikisha kazi ya Mungu, wale wanaofanya wanaomba tunawapiga chini wasiombe, maana wanaharibu kazi zetu, wanaharibu mambo yetu, wanaharibu mipango yetu. Wanasema kampeni tulio nayo kuwaua watumishi wa Mungu, maana wanaharibu kazi zetu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba dumuni mkiwa imara. Ukishakuwa mwombaji umetangaza vita. Ukishaanza tu kuomba na kuanza kulindwa na maombi, ujue kwamba tayari umeshatangaza vita. Simama sawa sawa, simama sawa sawa, dumu katika kuomba, dumu katika misingi ya Yesu, dumu katika kile eneo unalopita, maana katika ulimwengu wa roho wewe sio wa kwao tena. Wanasema hatushughuliki na watu ambao wako kwetu, tunashughulika na watu wanaoombaomba na kutuunguza moto na kututesa. Sikia nikwambie, ndio maana kuna mtu mwingine anasema nilipookoka ndio mambo yamezidi kuwa magumu. Sikia nikwambie, yamekuwa magumu kwa sababu gani? Unapigana kwa namna ya kupigana vita katika ulimwengu wa roho, maana umetangaza vita. Zamani walikuwa wakuoni, ulikuwa unatembea katika kwenye ufalme wao. Mtu huyu alikuwa kwenye ufalme wao, alikuwa anafanya kazi nao, alikuwa anafanya roho zozote, uchafu wote yuko huko, lakini shetani alikuwa hana habari naye. Lakini anapookoka anasema kweli nimeachwa na huyu mtu, nimeachwa kweli, sikubali kumwachia. Ndio maana unaweza kukuta vita inaanza kuongezeka, majaribu yanaanza kuongezeka kwako, kila kitu unaona kama kinaharibika. Lakini nataka nikwambie kwamba hakuna kitu kinaharibika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Unapokuwa na Bwana Yesu, vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Atapigana nayo, atapigana na hiyo vita, nawe utanyamaza kimya, wewe utanyamaza kimya, maana vita hiyo anapigana yeye mwenyewe. Hakuna mtu anayepigana vita, lakini anayepigana vita ni Yesu mwenyewe. Lakini anasema kwamba mwanangu, tazama moyo wako usije ukageuzwa kwenye madhabahu ya kuzimu. Wakitaka kumpiga mtu wanaanza kugeuza nini? Moyo. Watakutafutia watu, hata mara nyingine watatumia fedha. Kama jaribu lako ni fedha, watatumia fedha. Kama jaribu lako ni njaa, watatumia chakula. Kama jaribu lako ni ugonjwa, watatumia ugonjwa wako. Kama jaribu lililo nalo, watatumia kwenye madhaifu yako ulionayo. Na shetani huangalia madhaifu ya mtu.
Anajua kwenye hili lazima nitampata tu, maana hili eneo nalipenda sana, yaani hapa Nasuki lazima nitampata. Wanatumia madhaifu walio nayo. Ndio maana ni muhimu sana kumwambia Mungu wa mbingu, mimi ni mwanadamu, inawezekana nina madhaifu, naomba unisaidie, shetani asitumie roho ya udhaifu ambayo adui aliipanda kwangu. Ninafuta kila udhaifu na Yesu nisimamie. Wewe ni mwanadamu bado, mwalike Roho Mtakatifu ashughulike na madhaifu yako. Hujawa malaika. Kuna wakati unafikiri vibaya, kuna wakati unawaza vibaya, unaingia kwenye toba, lakini tunasonga mbele. Lakini mwambie Bwana wa mabwana, ninahitaji kusimama kwenye kusudi lako. Shetani asitumie madhaifu yangu kama sehemu ya fimbo ya kunichapa. Sikia, simaanishi kwamba watu wana madhaifu, kwamba nasema kwamba watu wamebeba madhaifu. Nasema hivi, moyo wa mwanadamu kuna wakati umekuwa mdhaifu. Moyo wa mwanadamu kuna wakati unatetereka. Unashangaa kabisa, shetani ana mazungumzo, anaanza kusema vitu vya ajabu, anaanza kuongea vitu vya ajabu. Moyo unakusemesha, moyo unakuambia fanya hili, moyo unamwambia simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nizuie madhara ambayo haya yanaweza kusababisha. Moyo ukigeuzwa, mtu asikii neno la Mungu, haamini neno la Mungu, hakubali na hayuko tayari kusikia. Anaanza kugeuza moyo kidogo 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 kidogo, unapuzia puzia tu. Kama ni kwenye sifa utaimba kawaida kawaida tu, kama ni kuomba utaomba kawaida. Ujue tayari mtu ameshabatizwa moyo, hapati ile breakthrough, yani huwezi kupata ile anointing, ule upako wa maombi ya kushuka, yani ukabubujika, ukasikia huko ndani kuna vitu vinapigwa, yani ukasikia mpaka raha ndani ya moyo wako. Maana unapoona mtu wa namna hiyo, tayari moyo wake uko vizuri. Mara kuna wazo limeingia, mara kuna kitu kiwajakaa sawa sawa, kwa sababu moyo unaweza kugawanyika kwenye sehemu mbili, unaweza ukawa nje au ukawa ndani. Moyo wa mwanadamu unagawanyika kwenye sehemu mbili, kuna mwingine uko nyumbani, mwingine uko hapa. Lakini moyo ulio na nguvu ya Roho Mtakatifu unakaa sehemu moja, unasema niko madhabahuni mwa Bwana, ninajua Yesu atatenda katika hili. Hata kama niko kwenye changamoto, mambo hayajakaa vizuri, maadamu nimekuja nyumbani mwa Bwana, ninajua moyo wangu huu Yesu atatengemeza na nitakaa sawa na kila kitu kitakaa vizuri kwenye maisha yangu. Sikia nikwambie, kataa mazungumzo kwenye moyo wako yanayoharibu moyo, ili kusudi tuendelee kusimama kwenye kusudi la Mungu. Simama ndani ya Yesu, kataa mazungumzo yatakayoharibu moyo, kataa wenye mizaha, maana shetani anaanza kunimesema, atatumia hata watu wa maana ili kusudi waje kama malaika wa nuru, ili wakuhudumia wakusaidie. Lakini lengo la shetani ni mjanja kweli, anataka akuangushe kwenye dhambi. Na mwingine atakuja malaika wa nuru. Mimi nakumbuka mwaka fulani tuishi kuongea naye na niliwahi kushuhudia hapa, nilikuwa nasoma QT mwaka huo, mwaka 2007 wanasoma, nikawa chumba nadaiwa kodi ya nyumba, kodi ya chumba nadaiwa, mwenye nyumba hataka kunifuza. Alafu shuleni nadaiwa miezi mitatu sijalipa. Wengine wanafukuzwa, mimi nikiingia getini naambia wewe mtumishi wa Mungu wewe ingia, tunajua utatulipa tu. Wengine wanamgambo wana maskari wanarudisha getini, lakini mimi nikiingia yule mwenye shule ananiambia kusani nilishaomba naye, nishamuomba na ananijua kwamba sasa ikafika wakati siwezi kufanya jambo, naona giza, kila kitu kimeharibika. Mara ghafla moyo wangu kaanza kuuma, maana nafikiria shule yangu inakuwaje? Huyu nikirudi kwa huyu baba ambaye ni mwalimu ameniheshimu kwa miezi mitatu, wakati naona wengine wanarudishwa getini, mimi naingia kila wakati, nimepewa na kadi, nikifika tu naionyesha naingia. Alafu mwenye nyumba ananiambia uondoke. Mara ghafla usisikie moyo kama mwanadamu unauma. Mara ghafla shetani akaona hitaji langu kwamba ninahitaji nini? Fedha ya kulipa kodi na kulipa nini? Ada ya shule. Shetani pia huona changamoto ulizo nazo ili kusudi akupe cha kwake afu akukamate. Si kila sadaka au si kila msaada unaotoka ni wa Mungu. Si kila kinachokuja mbele yako, oh Bwana Yesu nakushukuru. Vingine vya adui vya kukamatwa. Ndio nilikuwa na changamoto, nahitaji school fees, ndio nahitaji kodi ya nyumba. Ni saa ya Mungu kwa hiyo fedha. Kapigiwa simu, mtumishi uko wapi? Niko hapa Mlalakuwa. Naomba tukutane sheli hapa mara moja na mzigo wako.
Nikamuuliza Mungu, mzigo gani? Nimepaki hapo, utakuta gari nyeupe, nimesimama sehemu fulani. Haya, namfahamu kabisa. Nikamuuliza Mungu ni nini? Asema nimekwambia nenda, lakini ule mzigo usichukue. Nenda mheshimu, lakini usichukue mzigo. Maana huyo ni wakala ametumwa kutoka kuzimu na ameanza kutafuta toka miaka mingi, toka mwaka mmoja sasa anatafuta. Sasa hii sadaka imetoka kuzimu, utakapoishika hiyo fedha itakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nafika pale sheli, maana nimeonywa. Alafu nakuta bahasha imetuna namna hii ya kaki. Alafu juu ameandika tena, shetani kaandika 1,000,000. Anasema hii hapa 1,000,000 mtumishi, ikakusudia kulipa ada ya shule na vitu vingine mtumishi, kwa ajili ya movement zako za kwenye huduma. Sasa wale Bwana asema, angesema Bwana asema, afu ukapigwa wakati Bwana hajasema. Sikia, uko kwenye changamoto, fedha imekuja, afu majibu huna ya kulipa kodi na mwenye nyumba amekasirika. Ukirudi unatamani hata nyumba hiyo, yani umkute hayupo huyo baba. Unavyoingia mlangoni kwake, anavyokuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nikamwambia yule mtu, nikamwambia tafadhali, ninakushukuru sana kwa kuheshimu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu kuleta hii sadaka, lakini Mungu hajaniagiza sadaka ije kwako. Ni kweli Mungu alikuagiza hiyo sadaka ije kwangu? Akasema ndio kabisa. Nikamwambia hapana, mimi Mungu wangu hajaniambia kwamba hii sadaka ni ya kwangu. Hii sadaka ni ya mtu mwingine, mpelekee. Hebu ukaombe sawa sawa. Sema ningekataa nisingefika hapa, lakini nimefika kwa kuheshimu na kukuambia kwamba sadaka sio ya kwangu. Akasema mtumishi, mimi Mungu ameniambia. Kwa hiyo mtumishi, kwa hiyo nifanyaje sasa? Nimeelekezwa kwako. Nikamwambia Mungu amesema kwamba fedha hii sio ya kwangu. Ni 1,000,000 na shida ya ada na kodi ya nyumba natakiwa, lakini Mungu hajaniambia ni ya kwangu. Nakwambia kama mtu ni mwema angeniambia basi sasa ngoja nikaombe. Alipandisha kioo, akafyonya, akawasha gari, akaondoka. Hatujawasiliana mpaka leo na sijui yuko wapi. Maana mtandao wa shetani umeshindwa. Shetani anaweza kutumia vitu vya thamani ukidhani kwamba ni Mungu. Na watu wengi wameangushwa, watumishi wa Mungu wakijua kwamba ni Mungu anasema. Wamechukua fedha zenye mikataba ya damu kuzimu. Lakini Paulo anasema dumuni, msije mkageuzwa mioyo, maana fedha hiyo itageuza moyo wako, itarudisha kusudi la Mungu ndani yako, italitoa lile kusudi na kulirudisha nyuma. Afu kile cha adui kinapandwa kupitia ile fedha, na ile madhabahu inaanza kumtesa mtu, mara viwango vyake vya huduma vinaanza kufa. Na usije ukafikiria shetani akitoa atakuacha salama. Shetani akitoa hakuachi salama, lazima utalipa tu. Yesu alishalipa miaka 2000 iliyopita, lakini kwa shetani damu yako italipa au damu ya ndugu yako. Ndio maana wanaambiwa toa damu ya mke wako, toa damu ya mtoto ili ulipe kwa shetani. Lakini sisi tunapopewa vya Yesu, alishalipa miaka 2000 iliyopita kwa jina la Yesu. Yesu alishalipa miaka 2000 iliyopita, alilipa kila kitu, madeni yako alishalipa, kila kitu alishalipa. Anachosema, mwanangu, nipe moyo wako na udumu katika kuomba wakati wote na majira yote. Sikia nikwambie, wanaweza akatumiwa watu wa heshima kwenye maisha yako, lakini je, ni Mungu amesema? Wanaweza akatumia gharama, nimesema, wakatumika watu ambao watakuheshimu sana. Unasema huyu hawezi kuwa hivi, huyu hawezi kufanya hili jambo. Ndio maana kila kitu muulize Bwana Yesu. Haleluya. Muulize Bwana Yesu. Ukishaokoka umetegwa. Ukishaokoka kuna mitego mbalimbali, kuna mitego ya tamaa, kuna mitego ya kurudishwa nyuma, kuna mitego ya kudharauliwa, kuna mitego ya kila aina. Utapita kwenye changamoto, lakini nataka nikwambie kwamba mwambie Mungu, naomba nisaidie. Wokovu wako pasipo nguvu ya Mungu hauwezi kuvuka mahali, maana shetani anatingisha imani zetu, anatingisha mawazo yetu, anatingisha fikra zako, anatingisha mtazamo wako. Nataka nikwambie kwamba simama kwa Yesu na kumwambia Bwana, niko mbele zako, nisaidie, naomba unitunze, naomba univishe, naomba unipiganie, naomba unilinde katika kila jambo. Mtegemee Yesu, dumu katika maombi, dumu katika sala, ukimwita Yesu wakati wote na majira yote. Daudi mtumishi wa Mungu Paulo anasema, angalieni msije mkageuzwa mioyo yenu.
Shetani hugeuza moyo na kuharibu kabisa na kuliacha tumaini la injili mliosikia habari zake, na kuacha tumaini la injili mliosikia habari zake. Maana habari za Yesu zina nguvu, zina uwezo kwenye maisha yako. Wewe una mamlaka ya kufunga kila eneo. Yes. Una mamlaka ya kufunga mbinguni na duniani na vikanyamaza kimya. Tumia mamlaka. Ningesikia makofi ya wenye furaha sahihi. Unajua kuna wakati nilifundisha kilopita kulangwa. Jiamini katika kila maombi unapoomba, jiamini kwamba Mungu ametenda. Usijione kwamba we ni mnyonge kila siku. Huwezi kwenda mbele za Bwana ukiwa na nafsi imeinama. Huwezi kwenda mbele za Bwana ukiwa mnyonge. Huwezi kwenda mbele za Bwana ukiwa na huzuni. Huwezi kwenda mbele za Bwana ukiwa na hofu na mashaka. Moyo wako ndio unaweza kutengeneza uzima ndani yako sahihi. Moyo wako ndio unaweza kutengeneza agano lako likawa imara na ukasimama na kila jambo likafanikiwa kwenye maisha yako na kila jambo likainuliwa kwenye maisha yako, maana moyo wako uko imara, hautingishwi na adui. Hata kama jaribu likija, unasema huyu ni adui kabisa, sitakubali adui anitese, wala sitakubali mawazo yake, wala akili zake sitakubali. Si unajua tunakaa kwenye jamii ya watu tunaochanganyikana nao, lazima uishi nao kwa akili. Si kila mtu utamwambia moyo wako. Watu wengi wamezungumza mambo yao na wakageuzwa mioyo. Kwa unapomweleza jambo lako, kabla haja kusearch katika ulimwengu wa roho giza na uchawi wake, tayari umeshampa information. Hizo taarifa anazo, anaenda kuzifanyia kazi. Mnajua anataka kufungua duka, mnajua anaenda shule chuo, mnajua ameniambia kabisa anaenda chuo. Mchana wa leo tuliongea naye, yeye mwenyewe ameniambia. Wow, sasa tumshughulikie asiende, maana kuna vingine Mungu amefunga kwenye anga wasione, lakini kwa sababu ya kinywa chako na moyo wako umegeuzwa, umemwamini sana. Si kila unayemwamini utamwambia mambo yako. Kama vingine Mungu amekukataza, usiseme naye kwa jina la Yesu, maana kuna vingine ni vya kwako na vingine sio vya mtu yule. Lazima vya kwako vitunze. Si kila jambo unalomwambia mtu liko sawa. Mambo mengine ni ya kwako mwenyewe. Kuna vingine kabisa hata kama uko kwenye ndoa, sio cha mke wako wala mume wako, ni cha kwako mwenyewe. Maana umepewa ujumbe mwenyewe, umepewa taarifa mwenyewe, maana huwezi kupokea. Yeye anapokeaje? Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anakusemesha toa sadaka, toa sadaka ya siri, lakini unaweza kumweleza Mungu, unajua nimeambiwa nitoe sadaka ya siri wewe mahali fulani, Mungu ameniambia, kwa sababu moyo wake haujashuhudiwa hivyo. Akasema wewe unafuja fedha, kwa sababu yeye hajasikia hivyo, yeye hajasikia mzigo huo, lakini wewe ndio umefanya nini? Umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe mtu moyo wako usiyemjua. Amen. Usimwambie mtu siri za maisha yako, hata kama unamfahamu unamjua. Aidha mtumishi wa Mungu na unamwamini kabisa na unajua kabisa ukimwambia kuna mahali huwa unavuka. Maana kuna mwingine ukimwambia kila kitu kinaharibika. Kuna dada mmoja akaniambia, mtumishi, nina rafiki yangu wa karibu sana, nikimwambia jambo langu lazima liharibike. Hakuna ambalo limefeli hata limefaulu hata siku moja, kila kitu kinaharibika. Akaniambia nimeshindwa kumwelewa ni nini. Nimenoti kabisa, nimekuwa naye miaka 3 chuoni toka tuko form 6. Nikimweleza jambo langu lazima liharibike. Sasa naona kama katika ulimwengu wa roho nikiingia usiku naanza kuota ndoto za ajabu kwamba ananiambia kwamba hutavuka, hutafanikiwa, jambo hili halitakuwa sawa, hutafika mahali. Akasema mimi nashindwa kuelewa ni roho. Nikamwambia hivi, yeye amebeba antena ya taarifa zako. Hata kabla wewe hujasema tayari anazo. Unachotakiwa ni kufunga fikra na mtazamo wake, asione taarifa zako kupitia nafsi yako, maana ameconnect nafsi yako na nafsi yake. Ndio maana unapokuwa na rafiki yako mna connect nafsi.
Ndio maana mnapokuwa watumishi wa Mungu mna connect nini? Nafsi. Kama nimeconnect nafsi kwako katika ulimwengu wa roho, nitapata taarifa zako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitapata taarifa zako. Nashukuru sana kuna watu wako hapa, taarifa nikizipata na nyumbani kwake naye anapata. Anasema unajua hata mimi nimepata taarifa hizo. Maana tayari kuna connection katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na vile vile wana wa giza pia wana connection katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa sababu kama ni rafiki yako ana ufalme wa giza, uwe na uhakika kwa sababu mmeconnect nafsi yake na yeye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavyokuwa navyo lazima na yeye anavipata. Hata kama kabla hujamwambia tayari anavyo, anaanza kufunga na kuharibu mambo yako. Utajiuliza ni saa ngapi wameniloga? Lakini kumbe uliye naye nafsi yako vimeunganishwa na yeye, afu kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Ndio maana jitenganishe nafsi yako na watu wabaya kwenye maisha yako. Wawe ni marafiki, wawe ni watu wanaotafuta moyo wako. Disconnect waya, kata nyaya zao. Disconnect, toa. Tena unaposema nanyofoa nyaya zao waliounganisha kwangu kwenye nafsi yangu ili kusudi wapate taarifa zangu, nina disconnect, ninanyofoa taarifa zao na antena walizoziweka ili wapate taarifa zangu, ninazivunja kwa damu ya Yesu. Kwa naongea na mama moja akaniambia kuna mahali nilifungua frame kubwa, lakini mzigo umepotea, kila kitu kimeharibika, umeme hauwaki, binti amepigwa shoti, mzigo umepotelea Ubungo. Nikamwambia mlifungua kwa maombi? Aswa tulifungua kwa maombi na tukalia sana na tuketolea ile ardhi sadaka kwenye ile frame. Mara ghafla ikasikia ufunuo, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba wakati anaanza kuwaza, shetani alishachukua nini? Wazo. Wakati anawaza afanye ile biashara, shetani alishachukua wazo, kashalitengeneza, katengeneza na nguvu za giza, kapanga na madhabahu zake, kapanga na mipango yake. Kwa hiyo anapokuja kuleta mzigo, anapokuja kufungua pale katika ulimwengu wa roho, tayari kulikuwa tayari wayo, kumekuwa na connection tayari imeshaunganishwa kila kitu. Nikamwambia hivi, wakati unaanza ulitakiwa ufunge njia zote za kujua taarifa ya biashara yako kabla ya kuingiza mzigo. Ulipoanza wazo tu la biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na maana watu wanafungua biashara zao, wakati anapoanza hakikisha unafunga mipango yote ya shetani, wasijue kitakachoendelea mbele yako. Tenganisha nafsi ya adui katika yale mazingira, tenganisha nafsi katika lilo eneo na kumwambia Mungu, nakata nyaya zote katika ulimwengu wa roho. Ninataka nisome, nataka nifungue biashara, nataka nifanye jambo lote, na disconnect nyaya zote walizoziunganisha ili kujua taarifa zangu, ninazikata kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Lazima ukate nyaya za shetani ili asione taarifa zako, kinachoendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kukosa nini? Vitu vingine ni maarifa ya kiroho. Napokuwa na maarifa ya kiroho, kuna vitu vinavunjika, kuna madhabahu zinavunjika, kila kitu kinaharibika, mipango ya shetani inaharibika, kazi ya shetani zinaharibika. Kwa hiyo hakikisha kwamba moyo wako utunze, usizungumze siri zako kwa watu, usimweleze mtu mambo yako, usimweleze Mungu ficha yako hicho unachotaka kukifanya kesho. Maana unapovizungumza umeuza moyo wako, unavyovisema umeuza taarifa zako, unavyovisema tayari vishachukuliwa, wanaanza kukushughulikia katika ulimwengu wa roho. Maana kazi ya shetani kutafuta taarifa, na anatumia nafsi kupata taarifa.
Ndio nimesema ni muhimu sana kudisconnect, yani kutoa nyaya, muunganiko kati ya mtu anayopata taarifa kutoka kwako, iwe ni kuzimu kwa shetani. Funga connection zao zote wasipate taarifa zako mahali popote ulipo. Kwa nini unapokuwa mahali fulani unasema sasa hivi unajua amesafiri? Maana roho inatembea mahali popote. Unapokuwa Shinyanga ipo Shinyanga, unapokuwa Dar es Salaam wanajua kwa Dar es Salaam. Roho haina umbali, iwe ni ya shetani iwe ni ya Mungu, haina umbali. Kwa hiyo kumbe kinachoenda kwa kutembea na kupanda basi ni mwili wako. Kwa hiyo roho inajua taarifa zote. Kwa hiyo waambie ulimwengu wa roho wa giza wasijue taarifa zako na kugeuza moyo wako. Unatamka kwa kinywa chako, ewe ulimwengu wa roho wa giza, ninafunga msijue taarifa zangu katika ulimwengu wa roho. Kila kinachoendelea kisije kikakamatwa na ninyi. Ninaachilia damu ya Yesu, msinione. Unashangaa vimefungwa pap pap pap, kila wanachokifanya kinaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wakolosai ile sura ya kwanza pia ule mstari wa 10. Wakolosai ile sura ya kwanza ambayo tumesoma, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 nasema hivi. Unarudi tu nyuma hapo, ile mstari wa 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mkimpendeza Mungu katika kazi njema na mkizaa, na akisema matunda, na mkiwa na maarifa katika nini? Kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anachotaka umzalie matunda. Yesu anataka umzalie matunda. Wakolosai ile sura ya kwanza na mstari wa 10. Mwenende kama wajibu wenu kwa Bwana, kuishi maisha matakatifu, kuishi mbali na dhambi, kuishi na kusudi la Mungu, kuishi mbali na jaribu. Na anasema kwamba mkimzalia Mungu matunda kwa kila kazi njema na kuzidi kuda. Mwombaji wa kawaida huwa anaomba, anaomba, anaandika na kurasa zake, Baba, kwa Baba, 1 2 3, unajua nilivyo Baba, napokea kwa na shida damu Yesu. Mwenye maarifa anapata ufunuo kwamba saa hii ninapoomba saa hii mapepo yako nje, maana ana neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika ulimwengu wa roho kuna mapepo yako nje, kuna maroho yako nje. Haombi kama anavyorusha ngumi hewani, anaomba sawa akichua. Mbona hali ya hewa ni nzito? Mbona unaona hali haijatulia? Mbona najiona siku hizi nimekuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema maarifa, mkizidi katika maarifa ya Mungu, mkizidi katika maarifa ya Mungu, kwa maarifa ya Mungu ya kufunga na kutamka neno kinabii na kufunga chochote kinachofunga maisha yako na kutamka jambo lolote, kama nilivyokufundisha maarifa ya kudisconnect, kutoa muunganiko kati ya ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa damu na nyama. Kama wanakufuatilia, unasema ninatoa kamera zao, ninaharibu connection zao, ninaharibu mipango yao, ninaharibu kazi zao, wasinione kwenye mbingu, kwenye ardhi, mahali popote, wasije wakaona nyumba yangu, wasije wakaona watoto wangu, wasije wakaona mipango yangu, ninaachilia damu. Kwa hiyo hayo ni maarifa. Mwombaji anasema Mungu naomba katika jina la Yesu, sawa, lakini maarifa, kuna vitu vya ziada ambavyo mwingine hana, lakini wewe unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba simama na kusudi la Mungu, simama na kusudi la Mungu, ili Mungu asimame na kugeuza moyo wako. Mpe Yesu moyo wako, mpe Yesu moyo wako, mpe Yesu maarifa yako, mwambie Yesu nakuhitaji. Tumtegemee Yesu wakati wote na majira yote, mahali popote tumwambie Yesu, niko hapa, naomba nitetee. Peke yangu sitaweza, peke yangu siwezi, hata nifanye nini siwezi, kwa akili zangu hili jaribu nilo nalo sitaweza. E Bwana, naomba uniinue na kunibariki, naomba uniinue na kunibariki. Peke yako nakwambia hutaweza, Hutaweza peke yako, lakini yuko Yesu wa Nazareti anaowezesha mambo yako. Yuko Yesu wa Nazareti atakaye kufungua leo. Yuko Yesu wa Nazareti atakaye kutetea. Peke yako hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vingine hatuwezi. Lazima Roho Mtakatifu asimame. Lazima Yesu asimame mwenyewe. Lazima Yesu akuhudumie. Kuna wakati neema ya Mungu inapita katikati yetu. Neema ya Mungu inatuokoa. Neema ya Mungu inatupigania. Kuna wakati unapita kwenye changamoto, kuna wakati unapita kwenye jaribu, lakini neema ya Mungu haijatuacha. Neema ya Mungu haijakuacha. Neema ya Mungu haijakuacha. Rabo sikiriabo. Neema ya Mungu haijakuacha. Neema ya Mungu haijakuacha. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, neema ya Mungu haijakuacha. Kumbuka kuna wengine wanakufa sahihi, lakini wewe ni mzima. Neema ya Mungu haijakuacha. Maana Mungu yuko kazini. Yesu yuko kazini, anatukomboa. Lakini nataka nikupe ujumbe kwamba safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Yote vita, majaribu, changamoto, tuko duniani. Nataka nikutie moyo, safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Wewe ni msafiri unaelekea mbinguni kwa jina la Yesu. Tutamiliki na kutawala na Bwana wa mabwana. Iko siku tutaona mji mpya na Yerusalemu mpya. Tutaona mji mpya na Yerusalemu mpya. Saa itafika ya kwako. Wangapi wako tayari kwenda mbinguni? Amen. Barikiwe na Bwana Yesu. Haleluya. Tuko tayari kwenda mbinguni. Umeenda kiroho, umeenda kimwili saizi? Umeenda kiroho au kimwili? Kimwili. Uko tayari kwenda kimwili sahi? Hapana. Safi kabisa. Hatufi kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Haleluya. Kiroho tuko mbinguni, lakini kimwili bado tuko duniani, na hatutakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Wakikaa vikao vyao wanakutana na damu ya Yesu. Wakijipanga tukigeuza moyo wako, hawataugusa moyo wako mwanangu, hawatagusa moyo wako. Wakijipanga mara umenyanyuka, unajikunguta, unasonga mbele. Hakuna kuanguka na kukaa kwenye tope. Lazima tusonge mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele, hakuna kukaa kwenye tope. Simama, jikungute kwenye mavumbi, songa mbele, safari bado ipo. Mungu anakuheshimu, Yesu anakupenda, Yesu anakupigania, atakuvusha mahali ambapo alisema huvuki, nao utaitwa mbarikiwa kwa jina la Yesu. Watapigana na wewe, lakini Yesu atawapiga. Watapigana na wewe, lakini Yesu atawapiga. Wakija wakati wa usiku, watapigwa na damu Yesu. Wakija mchana, watapigwa kwa damu Yesu. Wakiwatuma watu waje kubadili moyo wako, Yesu atampiga huyu aliyotumwa kwa damu ya Yesu. Oh, Yesu yu hai. Yesu yu hai, hata sasa yuko, yupo ndani yako sahihi, hata sasa yupo. Hutageuzwa moyo wako, utasonga mbele kiroho, songa mbele kiroho, songa mbele kiroho, songa mbele kiroho. Kora boshana ya masaka. Mungu ni mwaminifu, ana nguvu. Ungefungua macho ukaona ulimwengu wa roho giza, namna ambavyo kuna majeshi yanapigwa sahihi, namna ambavyo shetani anapigwa sasa, namna ambavyo shetani anapigwa na majeshi yake, namna ambavyo adui anapigwa na kushughulikiwa. Iko nguvu ya Mungu inayopita katikati yako sahihi. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayopita katikati yako sahihi. Iko mamlaka ya Mungu inayopita katikati yako sahihi. Leo tunahitaji kushughulikiwa mioyo yetu. Mungu akashughulike na mioyo ya watoto wetu, akashughulike na moyo wa mume wako, akashughulike na moyo wako, akashughulike na njia zako, akashughulike na kila jambo analofanya kwa maisha yako, akashughulike hata na hao waliotumwa kuja kuharibu maisha yako, akashughulike na hao waliotumwa kuja kuharibu chochote, iwe ni mchawi au ni mganga au ni mshirikina aliyetuma kutoka kuzimu. Mungu anakushughulikia. Na Mungu amesema ni saa ya kuwashughulikia wanaoharibu kazi ya Mungu ndani ya huduma hii. Kuna watu wako wanafunga huduma, ni saa ya Mungu anayowashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya Bwana kusimama mwenyewe na nguvu zake.
Hatajali ni wa rangi gani, hatajali ni wa namna gani, ni saa ya Mungu aenda kushughulika mwenyewe. Maana kusudi la Mungu lazima lisimame mbele, lazima tusonge mbele, lazima tuipeleke Injili, lazima watu waokoke, wampe Yesu maisha. Ndio kazi tulionayo ya kuwapeleka watu mbinguni, wala si kwa ajili ya kupata magari na magorofa na mafedha. Kusudi ni kuwapeleka watu mbinguni, wala si fedha. Kuna mahali jamaa mmoja akasema kwamba ukitoa sadaka ndogo hutabarikiwa, usipokuja kwenye maombi magonjwa ya kurudia mara 7. Nilisikia malalamishi juzi mahali fulani kutoka kule kulangu, kuna mtu yuko, wakasema huyu ni Mungu kweli? Nikamwambia sio Mungu. Mungu hubariki, Mungu arudishe magonjwa mara 7, Mungu anatoa. Ukienda kwenye maombi mahali pengine mapepo ya kufuate. Huyo sio wakili wa Yesu, ana ufalme wake. Na watu wanauelewa, wana wa Mungu wanauelewa. Sidhani kama kuna Mungu anayetishatisha kwenye sadaka. Usipotoa sadaka kwamba utakuwa na kitu fulani, hautabarikiwa. Mungu ndiye anayewajua watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, safari bado ipo. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu, na mambo yako yatakuwa mazuri, na kile utakalolifanya litabarikiwa, mipango yako itabarikiwa, utaitwa mbarikiwa katika kile eneo, katika jina la Yesu. Songa mbele, asikuwepo mtu atakayerudisha nyuma maisha yako, maana safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu. Hutakuwa hivi. Tafakari tu maisha yako, umetoka wapi mpaka sasa hivi? Haukuwa hivi wewe. Haukuwa hivi, amekubadilisha Yesu. Haukuwa hivi, umebadilishwa na damu ya Yesu. Haukuwa na mtazamo huu, umebadilishwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu hulinda, damu ya Yesu hutakasa. Hata kama kuna vita, Mungu anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niombe kwa ajili ya neno, kisha tuingie kwenye maombi. Baba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya neno la uzima. Asante kwa ajili ya ukuu wako na nguvu zako. Tumeuona mkono wako, tumeona baraka zako ukituhudumia kila mmoja. Asante, umesema mioyo yetu isije katiwa ganzi na kugeuzwa na adui. Basi Baba, tunasogea mbele zako wakati huu. Naomba ututakase na kutuosha kwa damu yako Yesu Kristo. Mioyo yetu isije karibiwa na adui katika maisha yetu. Moyo wake usije ukapigwa na adui akarudi nyuma kwenye misafara ya kuzimu. Baba, sikia maombi yetu. Baba, sikia ibada yetu. Ninaomba mtoto wako huyu asije akabadilishwa moyo wake. Asije akabadilishwa moyo wake na watu wabaya. Asije akapata taarifa ambazo zikamuumiza moyo wake. Ninaomba roho ya uponyaji ikapite kwenye familia yake na kwenye maisha yake. Baba, simama na kumtetea. Baba, simama na kumlinda. Usimpungukie katika kila jambo analolifanya. E Bwana, hakika uwe msaada kwake, hakika uwe kiongozi kwake. Moyo uliogeuzwa, iwe ni moyo wa mtoto wake, iwe ni moyo wa mume wake, iwe ni moyo uliobadilishwa katika kila eneo. Ninaituma damu yako Yesu ikanene mema. Simama na uwezo wako, simama na nguvu zako, simama na mamlaka yako. Baba, asante kwa upendo wako. Baba, asante kwa nguvu zako. Baba, asante kwa mamlaka yako. Tunaliinua jina lako na kulibariki jina lako kwa wakati na majira haya, kwa neno hili ambalo Roho wako Mtakatifu ametufundisha siku ya leo. Mioyo yetu ikazidi kuwa hodari, iwe na umoja, iwe na ushirikiano katika kuifanya kazi yako takatifu. Pokea sifa na utukufu sasa na hata milele. Amen.